Jambo ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV, leo tuko kwenye kipindi chetu cha afya na maendeleo tarafani Fizi. Mimi ni Farijala Shomari Hussein bin Nziba. Kwenye afya na maendeleo tarafani Fizi tumekwenda kutembelea kijiji cha Talama, na kwenye kijiji cha Talama tulikwenda kuonana na mmoja kati ya waganga wa hospitali ya Talama. Mengi zaidi ambatana na Shabani Banekwa.
Karibu ndugu, unaitwa nani?
Ya, mie kwa majina naitwa Mmunga Alenga Romilis, ama jina maarufu najulikana kwa jina la Romi. Hayo ndio majina yangu.
Tunapatikana kwenye Centre de Sante ya Talama. Wewe ni mganga mkuu hapa Talama au ni nani kwenye Centre de Sante hii?
Ya, mimi niseme ni mmoja wa wafanyakazi wetu wa kituo chetu cha afya hichi cha hapa Talama. Mimi sio mganga mkuu, bali mimi ni mmoja wa bodi ya uongozi, nifahamike kama clerk kwa lugha yetu ya Kimombo, najulikana kama hivyo, ama receptionist. Hiyo ndiyo tashi yangu yenye niko affecte kwa kituo yetu ya afya ya hapa Talama.
Ndio tunaona kuna mijengo ambayo inajengwa hapa kwenye Centre de Sante ya Talama, lakini sasa tunashindwa kuelewa aina ya mijengo au majengo yanayojengwa hapa kwenye Centre de Sante. Unaweza ukatuambia nini?
Kama kulingana na majengo, hapa tuko na majengo ambayo tuko tunaijenga materiel durable, tuko au moins na trois constructions. Tuko na fasi tuko tunajenga kwa sababu ya mapokezi ya akina mama ambao wanatuletea watoto kwa sababu ya kipimo. Tuna hilo jengo moja linatusaidia kwa sababu ya kuwapima watoto ambao wamekuja ku CPS, watoto baba wanakuja ku vaccin. Hivyo hivyo hilo jengo linatusaidia kwa sababu ya kuwapima wakina mama wajawazito, ile tunaita ni angare. Kwa sasa hivi iko kwenye level ya kutaka tupige coffrage ama tutie ceinture, baadaye tutakuwa tumeendelea na kulimalizia ili litusaidie. Pamoja na hivyo, hapa tuko na annex yenyewe tuna annex kwenye hii biro yenyewe tuko hamu. Hilo limekatwa, unaweza ukaona lina milango mitatu. Kwa hiyo imekatwa, kuna chumba cha kuwapokelea wagonjwa, kwa maana tuna chumba ambacho tunakitumikisha kwa kuwapokea wagonjwa, ambalo tunaona hicho bado ni kidogo sana, hakikizi kabisa kwa norme za serikali ni kidogo. Pamoja na hivyo, hicho chumba kina chumba cha kuwapokea na chumba hicho kina chumba ambacho hiyo ni sebule ambayo ina chumba. Kwenye hicho chumba ndo wanakumbana na mganga ambaye atakwenda kuuliza matatizo ya kwanza kwa ajili ya kuweza kumwelekeza mgonjwa ambaye tumemkaribisha mahali husika ambako anaweza akapata matunzo. Na pamoja na hivyo, tuko na annexe ya kule ku maternité, tuko nafasi tuliannexe chambre ingine baada ya kuja kuambiwa na ukuu wa viongozi wetu wa zone de santé kwamba tukokote mahali pengine ambapo patatusaidia kuweka salle d'attente kwa sababu ya wale wakina mama ambao wamekuja kuzaa, kabla hawajaingia kwenye kile chumba cha kujiandaa ili waweze kupokea mtoto, wawepo kwanza mahali pale, watapitia vipimo vya kwanza na baadaye watajielekeza kwenye chumba hicho cha kwenda kujiandaa ili wapokee mtoto. Nafikiri huo ndo ujenzi ambao sisi kwa mida hii tungali nao kwa sasa hivi.
Niulize kwamba kuna pesa zozote zinazotoka kwenye serikali?
Ya, niseme kama kwa kusema kwamba kuna pesa zozote zinazotoka kwa serikali, hilo jibu linaweza likawa na mashiko kulijibu haraka, ama ndio kwa mara moja ama nyingine, juu ya kwa waganga wetu ama tuseme kituo chetu ni kituo cha afya ambao kiko mikononi mwa serikali, lakini hakipati pesa zile za moja kwa moja kwamba huu ndo mfuko umetolewa na serikali ili usaidie waganga ama kuwasaidia kwa sababu ya kukidhi mahitaji kama na hii nimetoka kusimulia sasa hivi kwa ajili ya ujenzi. Lakini niseme kwa sababu tuna shirika ambalo linafahamika kwa jina la AAP, Banque Mondiale, hiyo ni serikali niseme imejiunga kwa moja kwa moja na hiyo ONG ambayo iko pale kwa sababu ya kuweza kutusaidia sisi. Sasa pamoja na hivyo, hiyo ONG ni ONG ambayo inakuyaka kununua, inanunua kazi ambayo tumeifanya muda wa miezi mitatu, na baada ya kununua wanafanya sasa analyse ya madone. Baada ya kufanya analyse de données, ile subsiste yenyewe wanatupashia iko na makonte ya Inaweza ikatoka kwa upande mmoja kwa sababu ya kununua dawa, upande mmoja kwa ajili ya kutusaidia ujenzi na kuandaa mambo mengine, na nusu waganga nao wanakula. Hiyo ndio naweza nikasema ni nusu kidogo inayotoka kwa upande wa serikali, lakini ile ya moja kwa moja kutoka kwa serikali sisi hatuna.
Unaweza ukatufasiria kununua namna gani? Wananunua nini hasa?
Ya kununua jinsi gani hapa partenaire bako nanunua kazi tuko tunaifanya. Naweza nikasema kwamba kuna kazi inafanyika kihivi. Hapa tunawapokea wagonjwa wa namna nyingi. Kwanza tunawapokea wagonjwa wale ambao wana matatizo ya mwili kuja kutunzwa ku consultation externe. Huyo ana matatizo inaweza ikaja na ili tutunze huyo mgonjwa. Baada ya wao sisi kumaliza kumtunza, tunaweka fishi, tunamwandika mu registre d'accueil, tunamwandika mu registre ya consultation. Après periode hiyo, nasema ya periode ya 3 mois, donc ule mgonjwa anaweza akawa mfano hivi tuko kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, hiyo miezi mitatu hapa katikati wanakuja sasa, wanakuja kununua wale wagonjwa wote tuliowatunza. Hapo ni baadhi ya wamoja wagonjwa wa consultation externe. Pia wamama wanaozaa, pia wale wa mama wanaofuata uzazi wa mpango, pia watoto ambao wanaathirika na bwaki ile tunaita kwashiorkor, les malnutris, banakuja pia kununuliwa. Watoto ambao wako complètement vaccinés, yani mtoto ambaye alifuata sawasawa chanjo na akaimaliza vizuri, huyo naye pia ananunuliwa. Pamoja na hivyo, kuko watoto wale ambao wako wanafuata kipimo cha kupima afya ile tunaita CPS, bale watoto wanakuja kununuliwa nabo kwenye kipindi hicho cha miezi mitatu baada ya muda ambao unaafikiwa na hiyo shirika ambayo inanunua hizo kazi yetu.
Sawa, hii ni kipindi ya afya. Tuko kwenye kituo kikubwa cha Centre de Sante ya Talama kwa siku ya leo, na tulipenda tujue kwamba hapa kwenye Centre de Sante kuna uwezekano wa kuwekwa watoto au wakubwa mwenye kukaukiwa na damu anawekwa hapa.
Hapana, niseme hapana na ni ndio hapana, kwa sababu serikali kwenye vituo vidogo kama niseme centre de sante, tofauti ya centre hospitalier, tofauti ya hospitali general, hawajaruhusu huo mpango, maana huo ni mpango unafanyika chini ya uongozi wa madaktari, na kwa sababu sisi hatuko chini ya uongozi wa madaktari, sisi kabisa haturuhusiki kufanya kitendo kama na hicho. Na labda wagonjwa kama nao tukiwapata ni baadhi ya wagonjwa, 100% ya wagonjwa ambao sisi tunaelekeza mara moja kutoka hapa na kwenda Kazimia, kwa sababu Kazimia ndiko kunapatikana kituo kikubwa cha hospitali.
Kazimia na hapa kuna kilomita ngapi?
Ya kusema na kujibu mara moja kilomita ambazo zinapatikana hapa na Kazimia kwangu inaweza ikanijia vigumu, lakini kuna umbali wa takriban mtumbu wa mashine unasoza masaa 4 hata 5. Yaani spidi kabisa ile ya mashine ya namba 15 inaweza ikasoza kwa masaa hayo kabisa, na inaweza ikagharimu dumu moja ama dumu na nusu ya mafuta ya esanse kwa sababu ya usafiri kwa kumpeleka mgonjwa.
Unataka sema kwamba katika usafiri mnaotumia ni usafiri wa maji tu peke yake.
Yaani hakuna mwingine tofauti ya huo, hakuna barabara, hakuna uwezo wa kuruka ndege, lakini usafiri ni mmoja tu wa kusoza mtumbu kwa yule ambaye hana uwezo wa kununua esanse ama kununua esanse na kuelekea kwa mashine. Tofauti ya hapo hakuna majibu mengine.
Mna mtumbo wa serikali hapa?
Sisi hatuna mtumbu, ila tuna mashine ya serikali tulioipewa, lakini kwa sasa hivi bado mashine inatuharibikia, hatujaitengenezesha kwa sababu ya ukosefu wa pesa na vyuma ambavyo vinaonekana vinaharibika, labda vina thamani sana, vina thamani kubwa, hatujawa na uwezo wa kukizi kuitengeneza.
Tunaona hospitali au tuseme centre de sante ya Talama mnakuwa na giza. Hiyo pia inangojea mpaka AAP iwawashie nani centre de sante yenu.
Ya, siwezi nikajibu hilo direct kana kwamba hospitali yetu ya Talama sisi tunagiza, maana hapa tunafanya kazi masaa 24 na tutaweza kuyafanya bila kuwa na moto. Nifikiri kama labda kwa juu yetu ama kwenye vyumba vingine ambavyo mmeweza kutembelea, tuko na installation ya mapano na tunaweza kufanya kazi kupitia miangaza ya maampule. Kwa hiyo hivyo usiku tunafanya kazi. Pamoja na kusema kwamba moto haukizi sana kiivo, unaweza ukaanza kupungua baada ya masaa, lakini tuna moto ambao tunafanya nao kazi hata usiku.
Wakina mama wenye mimba nao pia mnaruhusiwa kupitisha kwenye operation hapa au mnapeleka Kazimia?
Hilo swala la kumpitisha akina mama ambaye yuko tayari kuzaa na labda akapatwa na matatizo ya kuzaa direct afanye operation hapa, hilo kwetu aliwezi likawezekana na halijawahi kuwezekana toka miaka ya hospitali hii iwepo hapa, kwa sababu nilisema toka mbele sisi hatuko chini ya madaktari, kwani kwenye senta yetu hakuna madaktari, na hiyo ni kazi inafanywa chini ya uongozi wa madaktari. Kwa hiyo kwa sababu hatuna sisi na kazi hiyo ya kufanya operation hapa, haturuhusiki na hatujawahi kuifanya na hatuifanyi. Ni hivyo ndugu mtangazaji.
Ndio, neno lako la mwisho unaweza kuzungumzia nini au unaweza kuomba nini kwenye watenda mema au kwenye njia ya serikali?
Ya, mimi niseme neno moja kusema kwamba serikali na ndugu watazamaji ambao labda hao wataweza kutuona kwenye MLTV yetu, niseme kama naweza nikataka kwa wale ambao wana uwezo wa kutukotea mashirika ile ambayo inaweza ikatusaidia, wazidi kupeleka malalamiko yetu, kwa maana tunapitia kipindi kigumu, na kipindi kigumu tunachokipitia kwanza ni kukosa uwezo wa kujikiza mahitaji mengine. Kwanza tuna haja ya kupata vipimo zaidi ya vipimo tulivyo navyo. Senta yetu ni senta moja maskini kati ya senta ambazo ziko katika zone de sante yetu. Baadhi ya vipimo vingi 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 hatuna. Tunaishia kuwa na mikroskope tu. Lakini tofauti ya mikroskope, vipimo vingine baadhi ninaweza nikadetail, labda vingine tutashindwa. Kwa maana hiyo nitake tu ndugu ambao wanatumika kwenye shirika za kijamii, ndugu ambao wanaweza wakajisikia mtu mmoja baada ya mwingine kutusaidia. Naamini anaweza akajitoa mara moja kwa moja kuona TV, nafikiri msaada wowote ule unaweza ukatupata hapa na ukatufikia ili tuweze kusaidiana. Kutuletea kitanda kimoja, kutuletea shuka kwa ajili ya kuwafunika wagonjwa, kutuletea chochote kile ambacho kinaweza kutusaidia sisi kwetu tuko ridhaa na kukipokea, mikono yetu iko wazi kupitia chochote kile ambacho atatusaidia, tuko tayari. Ama nitoe kwa serikali pia kusema kwamba mazingira haya tunayoendelea kuishi mpaka sasa hivi, Talama ni kituo moja kati ya vituo ambavyo waganga wetu wote wanaotunza hapa hawapati msaada wowote kutoka serikali. Ina maana hata bale si wote tuko affected ku serikali, lakini zile numero matricule hatuna manumero matricule, na entre-temps hatuyakuwa na mmoja wetu mwenye anapokea pesa kutoka kwa serikali, kwani tule tununue vifaa vingine kujisaidia kwa kazi hii, ni lazima kwanza hiyo nani hiyo ONG niliyoongea hapo mbele ijitoe kutusaidia. Kama sio kwa ajili ya hiyo, ile pesa ndogo ndogo tunayoitoa kwa wagonjwa ndio hiyo inatukizi kufanya mahitaji, lakini kwa hiyo haikizi mahitaji. Na ndio sababu naweza nikasema kwa ukuu na viongozi ambao wanaongoza afya kwetu tarafani Fizi, watusaidie na sisi kati yetu wamoja wetu ama sisi sote tutoke basi kwenye hizo liste za bale ambapo wanaweza wakabahatika siku za hapa usoni, na sisi tu tunaikiza hata ile nusu kidogo ambayo serikali anaitoa kwa ajili ya wengine kuwa anasaidia waganga. Hilo niseme kama wito wa msaada kutoka kwa ndugu jamaa, hata marafiki na serikali pia.
Asante sana wandugu watazamaji wa Mmunga ML TV. Leo tuko kwenye Centre de Sante ya Talama kwa ajili ya kutafuta magumu na matatizo ya raia ya Talama. Kwa hiyo wewe ambao unaotuona, unaotufuatilia, unaweza ukatoa msaada wako kwa ajili ya Centre de Sante hii. Raia ya Talama yanahangaika, yanakuwa na matatizo mengi mengineo ambayo yanahitaji msaada wako. Kwa hiyo Talama ni kijiji ambacho ndio kijiji cha kwanza kutoka kwenye
Province ya Tanganyika.
province ya Tanganyika.
Yeah.
Na maana ukiingia Msidi Kivu, territory ya Fizi, hapo njia ya maji unaanza kuingia kwenye kijiji cha Talama. Wako mbali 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 na watumia njia moja tu ya maji. Msaada wako unahitajika kwa ajili ya kituo hiki na kwa ajili ya raia ya Talama. Asante sana.
Sawa, asante, tunashukuru ndugu mtangazaji. Mungu awabariki kwa kazi njema, na sisi kuonekana baadhi ya wamoja ambao tumeshawahi kuona kwenye mitandao yetu ya kijamii, na nitake tu Mungu awazidishie na awape amani na afya, ili muiwezeshe vizuri maendeleo ya kazi ya TV yetu ya MLTV ya hapo kwetu Kazimia. Asante sana,
Asante kwa muda wako.
asante.
Hatimaye tumekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu cha afya na maendeleo tarafani Fizi. Mimi niite Tufadiala Shomari Hussein bin Jiba. Na kwenye afya na maendeleo hii, ndugu mtazamaji, naweza tu nikakuomba usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mmunga ML TV, na kuomba tena usikose kulike, kucomment na kushare na watu wengine. Na pia naweza kukuomba yale yote ulikwenda kuyasikia kama vile mapungufu ya hospitali ya Talama. Yeyote yule anaweza kuwa na moyo wa ukunjufu na kutaka kuwasaidia, anaweza kuwasaidia pasipokuwa na matatizo wala kusumbuka. Namba zetu ziko hapo chini tu, unaweza ukazipigia na kila kitu kikawa kimefika kwa haraka kama vile msaada. Nakutakia tu mchana mwema, bye bye.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.